Ziara rasmi na ya kihistoria ya siku tatu ya Mheshimiwa Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, inayotarajiwa kufanyika hapa nchini kwetu kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 31 mwezi huu wa Machi 2023. Nimesema kwamba hii ni ziara ya kihistoria. Kuna sababu kwa nini nimesema hivyo. Nimesema hivyo kwa sababu kwanza, Mheshimiwa Kamala Harris ni mwanamke wa kwanza katika historia ya Marekani kuwa makamu wa rais. Lakini pia anatembelea Tanzania ambayo ni nchi ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki kuwa na rais mwanamke ambaye si mwingine ni mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia sababu ya tatu, hii ni miongoni mwa ziara za mwanzo kabisa za viongozi wakuu kutoka Marekani kutembelea bara la Afrika. Nitaeleza baadaye kwamba ni watu gani tunatembelewa, lakini sisi ni miongoni wa mwanzo kabisa. Kwa hiyo ni ziara ya kihistoria. Pamoja na Tanzania, kama nilivyosema, nitazitaja nchi zingine. Mheshimiwa Kamala Harris atatembelea pia Jamhuri ya Ghana na pia Jamhuri ya Zambia. Kwa hiyo hizi ndo nchi tatu zitakazotembelewa na Mheshimiwa Harris Kamala. Na ziara hii inafanyika hapa kwetu kutokana na sababu kubwa mbili au tatu. Kwanza ni mwaliko aliotoa Dr. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Mheshimiwa Harris Kamala walipokutana jijini Washington DC mwezi April, samahani, mwezi wa 4 mwaka 2022 wakati wa ziara yake, yani ziara ya Mheshimiwa Rais wetu ya kikazi nchini Marekani iliyohusisha pia uzinduzi wa filamu inayohamasisha watalii kuja nchini kwetu ambayo inajulikana kwa kila mmoja wetu kama The Royal Tour. Sababu ya pili ni utekelezaji wa ahadi iliyotolewa mwezi Disemba mwaka 2022 na Rais wa Marekani Mheshimiwa Biden wakati wa mkutano wa kilele kati ya Marekani na viongozi wa Afrika ambao ulijulikana kama US Africa Summit, kwamba viongozi wa juu wa Marekani watatembelea nchi mbalimbali za Afrika katika mwaka huu wa 2023, ikiwa ni jitihada za nchi ya Marekani kuimarisha ushirikiano wao kati ya nchi yao Marekani na Afrika. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa miongoni mwa viongozi wakuu waliohudhuria kikao hicho. Mheshimiwa Kamala Harris anatarajiwa kuwasili nchini tarehe 29, atapitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ambao ni siku ya Jumatano, na atapokelewa na makamu wa rais wa nchi yetu Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atampokea rasmi Mheshimiwa Kamala Harris Ikulu jijini Dar es Salaam hapo tarehe 30 Machi mwaka huu 2023, yani kesho yake baada ya kufika. Mapokezi yao yatafuatiwa na mazungumzo ya kuimarisha ushirikiano wa pande mbili baina ya viongozi wetu hawa. Tatembelea taasisi ya Tanzania Startup Association iliyopo hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana na wajasiriamali vijana na wanaochipukia. Mheshimiwa Kamala Harris vile vile atashiriki iftari iliyoandaliwa na kwa heshima yake na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan siku hiyo hiyo ya tarehe 30.